Moja kati ya kitu ambacho kinachagiza au kinaofanya mchezo wa derby saa 1 usiku Ngao ya Jamii uweze kusubiriwa kwa hamu kubwa ni kutokana pia na kauli za makocha wa pande zote mbili ambao walipata nafasi ya kuweza kuzungumza, kila mmoja akivutia kwa upande wake namna ambavyo anaitazama derby, huku kwa upande wa kocha Miguel Gamondi ambaye ndo mwenyeji wa mchezo akiweza kuzungumza na kuweka wazi licha ya kuwa bado hajaifuatilia kwa kina zaidi timu ya Simba Sports Club, lakini kwa upande wake hilo sio tatizo, bali anaenda kwenye huu mchezo akiwa tayari wapo vizuri kiakili pamoja na kimwili, na kikosi chake anakiandaa vyema kwa asilimia 75 bila kutegemea kumsoma mpinzani. Anamsoma mpinzani kwa asilimia 25 tu, hivyo kwake haitakuwa ngumu sana kwa namna ambavyo ameweza kukisoma kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwa upande wa kocha Fadlu Davids, kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, yeye anaamini kwamba wao wana advantage kubwa ya kutokusomwa na mpinzani kutokana na kwamba bado kikosi walichonacho wachezaji asilimia kubwa ni wapya ambao bado hawajaonekana kwa kiasi kikubwa kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na michuano mbalimbali, zaidi ya mchezo mmoja tu ambao walicheza dhidi ya Simba kwenye Simba Day tunazungumza huo mchezo ambao walicheza. Hivyo anaona ana advantage kubwa kuelekea huo mchezo bila mpinzani kuweza kumfahamu. Kwa hiyo mazungumzo hayo ya makocha pande zote mbili yanaonyesha kila kocha mmoja anaamini na ana advantage ya kwenda kushinda huu mchezo kwa upande wake, huku kocha Miguel Gamondi akisisitiza kwamba huu mchezo anaupa 50 kwa 50 kwa namna ambavyo anautazama. Lakini kocha Fadlu Davids amezungumza na kuweka wazi kwamba wao wanaendea huu mchezo kama michezo mingine ambayo wameweza kuitazama, na yeye haendi katika huu mchezo akiwa na pressure kwa sababu amekwisha kuzoea kucheza michezo yenye pressure kubwa, lakini pia michezo ya derby amekwisha kuizoea, hivyo anaofuata mchezo huu kama ambavyo iko michezo mingine. Dakika 90 saa 1 usiku leo hii itaenda kuamua. Ni kweli kuna watu wengine wanadai kwamba leo itaenda kuonesha nani alikuwa kwenye pre-season ya ukweli kutokana na dakika 90 ambazo zitaenda kupatikana, na kitu kizuri ni kuwa lazima mshindi apatikane kunako mchezo kwa sababu ni nusu fainali. Kumtafuta nani ataenda kucheza hatua ya fainali na mpinzani ambaye kati ya Azam FC ama Coastal Union ambao wao watacheza mapema kabisa mishale saa 10 atakuwa tayari amekwisha kutinga hatua ya fainali. Maoni yako ni muhimu kuuendea huu mchezo, unahisi utaenda kuwa ni mchezo wa aina gani, lakini zaidi unampa nani nafasi ya kuweza kuondoka na ushindi katika huu mchezo? Utatujuza pia kwa upande wako, kama ni shabiki wa Simba ama ni shabiki wa Young Africans, unakitazama vipi kikosi chako kuelekea derby hii ya leo? Utatujuza hivyo, lakini kubwa zaidi ni kusihi tu mtazamaji wa Mtanange TV, kama bado haujaweza kusubscribe uweze kufanya hivyo ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.